Msingi tunawashukuru sana wadau wetu wa masuala ya filamu hususan Empire Lokoma ambayo imeona kwamba kuna haja sasa, kama nilivyotangulia kusema, kuibua vipaji vipya, na serikali siku zote tuna support kwa asilimia kubwa sana kuona pale ambapo panahitajika kufanya kilicho bora, kilicho kizuri, basi hatuna budi nasi kutia mkono. Na ndio maana nimekuja kumwakilisha Dr. Kiago Kilonzo, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, ili tuone namna gani vipi tunaweza tukafikisha gurudumu hili la tasnia mbele zaidi. Nadhani sasa hivi tunaona tasnia imezidi kubadilika na vipaji ambavyo vinachipukia vimekuwa vinafanya vizuri sana kwenye hii tasnia. Tumeacha yale mazoea ambayo yalikuwa zamani, umwangalie fulani ana umbo zuri ama ana sura nzuri, ndio ambayo unamchukua umweke kwenye filamu yako ama tamthilia yako. Kwa sasa hivi nafikiri Empire Lokoma wanaendeleza utamaduni wa kupata kilicho bora, kilicho kizuri. Moja ya kupata kilicho bora kwenye production ni kuhakikisha unafanya audition, unafanya usaili. Ukifanya usaili utampata yule character kutokana na uandishi ulivyoandikwa wa story, kutokana na production nzima inataka watu wa aina gani. Kwa hiyo maana yake atakapokuja mtu hapo mbele utamuona kwamba anahitaji mtu mrefu, anahitaji mtu mfupi, mnene, mwembamba, mama wa age kadhaa. Ndiyo namna ya uandishi nadhani ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama serikali naamini kabisa kwamba kilichofanyika hapa ni kitu kizuri na tunaamini kabisa tutafanikiwa kwenye hili, na pia niwapongeze sana Empire Lokoma. Naamini tutakuwa pamoja kwa kila hatua ili tuweze kufanikisha na kulipeleka hili gurudumu la tasnia mbele zaidi. Nawashukuru sana.